Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kila laptop ina historia yake na ProBook 470 gramu 2 si tofauti. Wakati mwingine, sauti inashindwa kutokana na palante kuharibika. Hapa kuna mwongozo wa hatua kwa hatua wa kubadilisha palante. Kwanza, kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa laptop yako. Unaweza kutembelea huduma za ukarabati za mitandaoni au za ndani ili kuthibitisha matatizo ya sauti. Wakati mwingine, tatizo linaweza kuwa kwenye mipangilio ya sauti au programu badala ya vifaa. Hii ni hatua muhimu ya kwanza ili kuepuka gharama zisizo za lazima. Kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati, hakikisha una vifaa vyote vinavyohitajika. Utahitaji screwdriver ya aina ya Phillips, palante mpya na kifaa cha kuondoa plastiki. Ni vyema pia kuwa na mwanga mzuri na eneo safi la kazi. Hatua ya moja, zima laptop yako na uondoe betri. Ni muhimu kufanya hivi ili kuepuka ajali yoyote ya umeme. Hatua ya mbili, fungua kifuniko cha nyuma cha laptop yako. Tumia screwdriver ya Phillips ili kuondoa screws zote zinazoshikilia kifuniko. Hakikisha unaziweka screws hizi mahali salama ili zisipotee. Hatua ya tatu, mara baada ya kufungua kifuniko, utahitaji kutafuta sehemu ya palante. Hii mara nyingi iko karibu na sehemu za chini za laptop. Utaweza kuona nyaya zinazoelekea kwenye palante. Hatua ya nne, kwa uangalifu, tumia kifaa cha kuondoa plastiki ili kujiondoa kwenye nyaya za palante. Hakikisha unafanya hivi kwa uangalifu ili usiharibu nyaya nyingine zilizopo. Hatua ya tano, ondoa palante ya zamani. Mara baada ya kuondoa nyaya, unaweza kuondoa palante kwa urahisi. Ni lazima uangalie kama kuna mabaki ya glue au vipande vingine vya vifaa vilivyobaki. Hatua ya sita, chukua palante mpya na ulinganishe na sehemu iliyo wazi. Hakikisha unafuata muundo wa awali ili uweke vifaa vyote kwenye nafasi sahihi. Hatua ya saba, unganisha nyaya za palante mpya kwa uangalifu. Hakikisha zimeunganishwa vizuri ili kuepusha matatizo ya uhusiano baadaye. Hatua ya nane, fungua kifuniko cha nyuma na urejeshe screws zote. Hakikisha umeziweka vizuri ili kifaa kitoe usalama wa kutosha. Hatua ya tisa, rejesha betri na zima laptop yako. Wakati wa kuanzisha, nenda kwenye mipangilio ya sauti ili uhakikishe kuwa palante mpya inafanya kazi vizuri. Kwa wale wanaohitaji huduma ya kuchukua nyumbani, unaweza kuwasiliana na huduma za ukarabati za mitandaoni. Hii itakusaidia kutatua matatizo yako bila kusafiri. Gharama za ukarabati zinaweza kutofautiana, lakini ni vyema kujua bei kabla ya kuanzisha mchakato wa ukarabati. Hii itakusaidia kubaini kama ni busara kubadilisha palante mwenyewe au kupeleka kwa mtaalamu. Kwa kumalizia, kubadilisha palante kwenye ProBook 470 gramu 2 kunaweza kuwa rahisi ikiwa unafuata hatua hizi kwa makini. Kumbuka, ikiwa una wasiwasi wowote, ni bora kuwasiliana na mtaalamu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.